Ukumbusho kwa wote.
Suala alilozungumza, alilouliza shekhe wangu kwamba ndugu zetu watupinga kila kitu bidaa, kila kitu haramu, hakifai. Hadithi ni ipi ama ushahidi ni nini? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Kwanza shekhe, hii hadithi tunapata wapi? Kwenye Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, ni mujalladi wa 5 ukurasa 355. Swali Mtume Muhammad, ndio nakwambia wengi kuingia huko. Hii hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari. Kwa hivyo hadithi hii ni sahihi, haina shaka. Je, maana yake ni nini? Man ahdatha, Bwana Mtume sema man, yoyote ambaye ahdatha, atazusha, fi, katika amrina, jambo letu, dini yetu, amrina ai dinina, dini yetu. Kitu gani asema Bwana Mtume? Lakini malaisa minhu, kile ambacho atazusha ni ambacho halipo katika. Hebu Bwana Yahya, twende katika usul fiqh. Kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa wa mafuhumu almuwafaka. Fungua kitabu cha usul fiqh kinaitwa Irshadul Fuhuli cha al-Imam Shaukani, anaeleza usul fiqh. Ama fungua kitabu cha usul fiqh kidogo tu cha al-Imam Shirazi, akieleza hii kuna am na khas na mutlaq na muqayyad, hizi ziko katika sheria. Kwa hiyo siku zote lazima kuna mafuhumu muwafaka na mafuhumu mukhalafa. Hapa Bwana Mtume kumbe alilolikataza ni malaisa, bas hadithi ingekuwa wazi. Lao Bwana Mtume angesema man ahdatha fi amrina fahuwa raddu, ingekuwa basi jambo lolote halifai kufanyaje? Kuzusha. Lakini Bwana Mtume katuwekea mwenyewe, katuwekea wazi mambo, kumbe ambalo halifai kuzushwa ni ma laisa minhu. Sasa kinyume chake, in kana minhu fahuwa maqbulun. Sala Mtume Muhammad. Sawa sawa babangu, iko vizuri hapo, iko sawa kabisa eh? Kwa hiyo in kana minhu fahuwa maqbul, hiyo ndio mafhumu mukhalafa hiyo. Sasa ma laisa minhu, kinyume chake ni in kana minhu, ile ma laisa minhu fahuwa raddun, sawa. In kana minhu fahuwa maqbulun, sawa sawa eh? Hadithi hii imekuja pia, ina hadithi nyingine ambayo ndugu zetu waitumia sana, kullu bid'atin wa kullu dalalatin finnar. Hii hadithi ipo katika Sahihi Muslim, hadithi katika Sahihi Muslim, nenda mujalladi wa 6, babu khutbati aljuma, ipo hapo. Al-Imam an-Nawawi, hii hadithi kullu bid'atin dalala, Al-Imam an-Nawawi anakwambia hii kullu bid'atin dalala, jamaa kwambia kullu bid'atin, bid'a zote ni upotevu. Kwa sababu gani? Ati ushahidi ni Mtume amesema kullu bid'a, kullu bid'a, kwamba hapa kuna tamko la kullu bwana. Kwa hivyo kila ni kila, hakuna zuri wala baya, zote ni upotevu. Tawaambia ndugu zetu, ikiwa ushahidi ni kullu, ati kullu ikija kullu kuwa ndio kila kitu, tawaambia hawajaelewa. Hebu soma Suratul Bakara 258 kwa 59. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin thumma ja'al ala kulli jabal, narudia tena, thumma ja'al ala. Kisha Mwenyezi Mungu anazungumza na Sayyidina Ibrahim, Anamwambia Ibrahim, wewe huamini kwamba mimi nahuisha kifo? Mtu namfisha alafu namuhuisha. Ibrahim akamwambia bala, nakubali Mola wangu, lakini nataka roho yangu ifanyeje? Moyo wangu tulie ya Allah. Allah akamwambia chukua ndege wanne tofauti. Ndege wangapi? Fasurhunna, wachinje katikati, uchanganye nyama yake, kisha ujalie kila uchukue kullu jabali, uchukue fungu uweke kila nini, kila nini. Jabali yetu hapa alifika tuwekea Mwanza,
Kigoma hajaweka.
si ni kullu? Kwa nini kullu bid'atin ni yote? Mbona hii kullu hasi yote ni Qur'ani hii? Twende kwa al-Imamu Ibn Jariri Tabari. Al-Imamu Ibn Jariri At-Tabari kwenye Jami'ul Bayan, Jami'ul Bayan, na al-Imamu Al-Qurtubi kwenye Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, wa al-Imam As-Suyuti kwenye Ad-Durr al-Manthur, wa al-Imam Az-Zamakhshari kwenye Al-Kashaf. Tafsiri ambazo zipo za Qur'ani ni nyingi sana. Al-Imam Az-Zamakhshari ni mwanachuoni wa karne ya 6. Alipokuja akieleza tafsiri za Qur'ani ni ngapi, asema inna tafasira fi dunya bila adadi. Hii tafsiri katika dunia hazina nini? Ni nyingi mno, nyingi sana. Kwa hiyo tafsiri ni nyingi, lakini nikutaja hizi nne ambazo kwamba ni mashuhuru. Al-Imam Al-Qurtubi anakwambia thumma ja'al ala kulli jabalin ayi arba'atu jabalin. Jabali mangapi? Tena pale pale Maka. Sawa sawa, sio kila kullu ikija ni yote. Sasa hadithi hii ya kullu bid'atin dhalala imekuja, hii ni amwe, imekuja hadithi ikaweka takhsis. Sahihi Muslim nambari 1017. Swali Mtume Muhammad, mujalladi wa 7 170. Swali Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta hadithi nyingine kuifunga hii. Hii ni am kullu, sio? Ikaja takhsisi kwamba sio kullu, kija ni zote. Hadithi gani? Man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote mwenye kuanzisha. Sanna katika lugha ni kuanzisha, sio kuhuisha. Ndugu zetu wanakuambia sanna ni kuhuisha, sanna ni kuhuisha. Sasa shekhe wangu Yahya, ikiwa tutachukua lugha yao sanna ni kuhuisha, hadithi haijamalizika hapo. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na mwenye kuhuisha sunna mbaya. Tupo si sana ni kuhuisha wataka wao. Kwa hiyo wa man sanna fil islami sunnatan, na mwenye kuhuisha sunna mbaya. Mtume alikuwa na sunna mbaya tuhuishe? Yeye Shekhe Ali. Kwa hiyo sanna, twende kwenye Lisanul Arabi ya Imamu Ibn Manzur, bingwa wa lugha ya Kiarabu. Sanna ayi ibtadaa, ameanzisha.
Ukumbusho kwa wote.